The playlist.
And Simwachi Mungu ni moja kati ya ngoma kali sana kutoka katika hapa mwezi wa 8 ya Joh Makini, ameshinda na Ben Pol, na sisemi kwa sababu Joe yuko hapa, nilisema toka last time ilivyotoka na mwezi wa 8 zimetoka ngoma kibao. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka na ni kali sana. Zile ngoma zote ambazo zimetoka mwezi wa 8, ukiandika Bongo Flava August release, hiyo August nimeandika kwa kifupi kwenye Twitter AUG release, utaona ngoma zote ambazo zimetoka mwezi wa 8 ni jinsi gani ambavyo nimezirate na nimezizungumzia kwenye Twitter. By the way, leo tuko na birthday boy Joh Makini, what's up?
Eh, bana poa sana mzee.
Kizazi?
Kizazi mno bablai.
Karibu sana.
Shukrani mzee.
Birthday imekuja tena, imekuja na blessing nyingine, ngoma nyingine, vibe nyingine.
Yeah. Yeah, ngoma nyingine, style nyingine, vibe nyingine, deals nyingine.
Oh yeah?
Yeah, God is good bro.
Nice.
Yeah, kizazi sana.
Yeah.
Lakini sio mara yako ya kwanza kukutana na Damian kwenye record.
Yeah, sio mara ya kwanza. Mimi na Diamond ni family. Yeah.
Oh yeah?
Yeah, we family bro.
Hivi mwiba wa Damian yuko wapi? Si uko hapa? Mike yake si hapa Damian. Man. Hii sio mara ya kwanza Joe kukutana na Damian kwenye record moja.
Yeah.
Kumekuwa na vibe gani? By the way, ukiachana na nyie tu kwamba kukutana kwenye record, lakini mara nyingi imekuwa mna roll and stuff like that. Na it seems like kama vile kuna vibe ambayo wewe unaifeel. Uliwahi kuja hapa kwenye the playlist kama mwaka jana nadhani, ukamtaja Damian, Jux na Ben Pol na ukasema ukitaka kufanya ngoma, hawa ni watu ambao utakuwa nao comfortable wa kufanyia chorus.
Yeah. Yeah.
What's so special about these kids, these guys?
Yeah, sure.
Unaamini kwamba kuna vibe na kuna kitu kikali kitatoka kwenye record?
Kikubwa ni jinsi ambavyo Mungu amewabariki. Ni wana uwezo mkubwa na tofautisha na watu wengine, kwa sababu nikitaja Damian Soul nazungumzia watu wanaoimba kabisa, yani mwimbaji kabisa, yani hakuna ile janja janja, you know what I mean? Kwa hivyo ni watu ambao mimi mwenyewe kwanza ni fan wao. Mimi ni fan wa muziki wa Damian, mimi ni fan wa muziki wa Jux, hata Ben Pol, kwa sababu mimi napenda kitu kizuri na napenda mtu akiimba vizuri.
Yeah.
Naweza kumsikiza Ben Pol, Damian au Jux kuanzia Arusha hadi Mwanza kwa gari bila kuchoka, hata kama nasikiza ngoma zake mbili. Kwa hiyo ni watu ambao wanatengeneza muziki ambao kwanza ni muziki mzuri, lakini pili ni muziki ambao unaishi.
Oh yeah.
Na mimi kwa sababu muziki wangu unaishi, so unaona chemistry inakuwa nzuri nikifanya na mtu ambaye ataongezea wimbo wangu maisha.
Vibe inakuwepo.
Yeah.
Yes, Damian, kufanya kazi na Joe, jamaa ambaye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana na amekuwa siku zote anafanya sawa sana.
Yes sir.
Inawezekana mwanzoni ulifanya naye kwenye Nipenzi and this time unakutana naye studio, kunakuwa kuna vibes zinatokea, si ndio?
Ndio.
Kwako wewe inaongeza kitu kwa maana ya career yako mwenyewe.
Sana. Sana sana.
Lakini pia kuna vitu vingine unaweza kuwa una vinotice ukikutana, achana na yule Joe ambaye una roll naye kitaa and stuff like that.
Yeah.
Joe wa studio ni kitu gani ambacho wewe unakuwa unaongeza ukiwa naye studio?
Yeah. Vibe na life. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukamwona anapokuwa kwenye booth, unaweza ukaona, au anapokuwa studio katika yale mazingira, you don't see life. Unaweza ukaona ni mtu anaye struggle. Ni kama samaki unamtoa nje ya maji, unamwambia aende kichakani akimbie awe simba.
Oh yeah.
So unaona kwanza mtu a struggle, lakini unaweza ukaona maisha ya mtu ndani ya kile kitu anachokifanya, mapenzi yake, na ina inspire sana kumwona mtu anayefanya kitu anachokipenda kwa uaminifu.
Yeah.
Na pia niseme tu kwamba ina inspire pia katika maisha ya kila siku kuona kile kitu anachofanya mtu kwa uaminifu kinamfanikisha, kinamsogeza.
Oh yeah.
So it's really like big inspiration.
Kizazi sana. Mi leo nitakuwa sina maswali mengi sana na Joe.
Yes sir.
By the way, leo ni birthday yake. So tutakuwa tunakata keki hapa, lakini nitafanya kama review ya ngoma ya Nyota. Kuna lines kadhaa Joe nimezisikia. Leo tutafanya kama some sort of review fulani tu.
Okay. Okay.
Interview tushafanya sana though kuna vitu vile vitatu tutakuwa tunagusia, si ndio?
Nyota.
Nyota ya.
Okay.
Nikisikiliza Nyota nakutana na kama vile mwendelezo wa kidogo sana kwenye Simwachi Mungu, pale ambapo nasema ni mpango wa baba yangu aliye juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye Simwachi Mungu.
Mimi ni mpango wa baba yangu aliye juu.
Yeah.
Nami na mipango mmojawapo ni huu.
Oh yeah.
Yeah. Huu hapa sasa hivi.
Kiza huu hapa ambao unafanyika sasa hivi.
Huu hapa sasa hivi, yeah.
Huu ndo mpango.
Mmoja kati ya mipango yangu hii.
Unajua zimejificha hizo line, ndio maana akasema leo nataka nifanye review.
Okay. Nasema mimi ni mpango wa babangu aliye juu. Yaani kuwepo hapa mimi ni mpango wa Mungu. Nami nina mipango mmojawapo ni huu. Nazibebea bango kuzipeleka juu. Mamake King na King watabasamu tu. Pale King nazipiga bling bling flow, you know me man.
Yeah.
Zingatia usafi.
Zingatia usafi.
Sawa. Kizazi sana. Moja kati ya kitu kingine ambacho umekiongea ni kwamba mimi ndo mkondo wenyewe.
Yeah. Mikondo sifati.
Ufati mikondo.
Yeah.
Hii inawezekana mtu akaichukulia kawaida, lakini mimi inanipeleka mbali sana.
Okay.
Kumekuwa na mikondo ambayo ipo kwenye game ambayo labda kuna watu wanaifuata, na wewe umesema unakaa kwenye lane yako.
Yeah, of course. Yeah.
Again, ndio maana nakwambia mwendelezo wa Simwachii Mungu, kwa sababu I'm on my own lane, I'm on my own plane.
Yeah. I'm on my own lane. Yeah. But by the way, unajua nikufahamishe tu kwamba Nyota ilirekodiwa 3 years back kabla ya Simwachii Mungu.
Oh yeah.
Umenisoma? Ilirekodiwa Mbezi Beach Studios, zilikuwa zinaitwa Good Boy Records.
Oh yeah.
Producer hii ngoma ni Lufa, na kipindi hicho Lufa hata hajafika kufanya kazi Switch wala wapi.
Oh yeah. Hata bado hajaanza kufanya.
Umenisoma? Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ilitangulia hiyo kabla ya Simwachii Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu kuna anatembea kwenye njia yake.
So ahead of time.
Yeah.
Kizazi sana. Again, kuna line nyingine unasema siangalii saa kujua muda, najua kila muda.
Najua kila muda ni saa ya kuwa mada.
Oh yeah.
Mada, mada, mada.
Murder, murder, murder.
Mi kila wakati ni wakati wa kuua tu.
Uangalii saa kujua muda.
No, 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 no. Hapana.
Hizi ni kama vitu ambavyo vinaongea na wewe katika safari yako ya
Yaani hiyo ni kama mtu anakuambia I was born ready. Yaani nilivyozaliwa tu nilikuwa tayari. Yeah, sikuwa na time ya kujiandaa kufanya ninachokifanya leo. Yes.
Sikimbizi nyewe wasee, nakimbiza chada.
Nakimbiza chada.
Yeah.
Yeah. Chada, you know what I mean, pesa.
Yeah.
Yeah. Sikimbizi wasee, yani unajua. Tell them rappers man. Si, yani siko huko.
Hiyo sio focus yako.
Sikimbizani nao, yes.
Hiyo sio focus yako.
Kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Unasema tena ni bure mkiombea.
Nyota chini zianguke. Huwezi kupiga magoti usiku alafu unaangalia juu wakati nyota zimeshine, unaziombea zianguke. Ni obvious kwamba nyota haziwezi kuanguka, so ni bure.
Oh yeah.
Yeah, nyota zitaendelea kushine tu pale, utaondoka wewe utaziacha stars zikiwa zina shine.
Oh yeah.
Yeah.
Verse kama ya mwisho hivyo unamaliza, unasema sichungi ulimi sababu sizungumzia watu.
Sizungumzie ya watu. Yeah.
Nachunga biashara maana binadamu sio watu.
Yeah.
Hapo ulikuwa unataka kuclarify nini?
Kwamba unajua unapokuwa humzungumzii mtu huwezi kuogopa kuongea.
Oh yeah.
Ndio maana kuna hiyo kauli ya watu wanasema, wewe bana, wewe chunga ulimi wako. Maana ukiona mtu anakuambia chunga ulimi wako, ujue kuna vitu unaongea wewe vinaweza vikakukosti. Kwa sababu labda unaweza kuwa unazungumzia watu, biashara au watu waliokuzidi au nini, au ukawa unazungumzia watu. Kuzungumzia watu ujue na mambo yao wakati mwingine inaweza kuwa sio kitu kizuri. Lakini kama wewe huzungumzii mambo ya watu, unakuwa uko huru kuongea mahali popote pale.
Chungi ulimi.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Then again unasema siogopi hasara maana hasara unifunza vitu.
Unifunza vitu.
Kuna
Usipopata hasara kwenye biashara yoyote, ukipata hasara kwenye biashara yoyote au kitu chochote ambacho unakifanya, maanake inakukomaza wewe kujua. Umeelewa?
Yeah.
Maana ukizoea kupata faida kila siku, ujue kuna hasara pia siku moja. Sasa ukishakuwa ulishawahi kupata hasara na ukajua, kwa hiyo ile inakujenga, kwa maana for the future unakuwa unajua kuna faida na hasara, na ili nisipate hasara kama ile niliyopata inabidi nicheze vipi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hasara ni kitu ambacho kinakufunza, ni kama tu changamoto ambazo unakutana nazo kwenye maisha zinakujenga zile.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na kuna hasara yote labda ushawahi kupata kwenye biashara yako ya muziki as far as inahusika?
Yeah, of course huwa tunapata hasara sometimes. Unaweza ukaandaa show, ukaweka hela zako mwenyewe, ukafanya promo, ukalipia ukumbi, lakini usirudishe hela ambayo uliiweka. Lakini as long as tuko hapa sisi ni wafanya biashara na tunafanya kitu ambacho tunakipenda, huwa hiyo inakuwa ni tukio ambalo linakugusa usiku mmoja tu, kesho umeshasahau.
Ndio kujifunza wanasema.
Yeah, ndio umeshajifunza. Sure man.
Yes.
Unaangalia ulijikwaa wapi?
Ili kesho iwe bora zaidi.
Yeah. Kabisa bro.
Siwavulii watu ulikuwa unamaanisha nini? Siwavulii viatu watu.
Amkai patakatifu, Josi wavulii viatu. Umesika, umenielewa?
Patakatifu palipotukuka.
Patakatifu ndio mahali pekee ambapo panavuliwa viatu, ambapo hapo yupo Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu
Inarudi kwenye Simwachii Mungu verse ya mwisho inasema ukoloni ndo
sipendi ukoloni, hasa mkoloni mweusi. Yeah. Kwa maana mtu kwa sababu ukitawaliwa na mtu ambaye ni rangi yako wewe inakuuma zaidi, bora utawaliwe na mzungu.
amkai patakatifu siwavulii viatu. Really?
Yeah, utasema huyu mzungu au muhindi, ndio maana ananifanyia hivi. Lakini kama mtu ni ngozi yako wewe inakuja yani inakudouble pain.
Ndugu yangu huyu kabisa.
Yeah, you know what I mean?
Sawa.
How come?
Kuna line moja watu wanaweza kaelewa tofauti sana na ni vizuri tukaiclarify, ambapo unasema ni mziki tu, vipi mlaze makaburini watu?
Yeah.
Mtu anaweza kaitafsiri kama vile kwenye mziki labda kuna watu wanarogana na vitu vya namna hiyo.
Yeah, actually nilipokuwa nakuja nilikuwa na Swalehe kwenye gari, akawa ananiambia, bro, Ujue haya mambo, watu lazima kaburini.
Ni mziki tu, kwa nini?
Nikamwambia, wewe kwani wewe umeelewaje? Yaani mimi nilichokuwa nazungumzia ni kwamba tusije tukauana kwa sababu ya huu muziki. Ni muziki tu.
Aha.
You know what I mean? Yaani isifikie huko kwenye kuuana na vitu kama hivyo.
Isifike huko.
Yeah.
Kwa sababu wewe again kuna line ambapo ikaendelea ikasema baraka za baba yangu zipo hadharani na
Zipo hadharani. Maushetani yenu vichochoroni. Manake vitu vyote ambavyo ni vibaya, vitu kama hivyo, unajua huwa vinafanyika kwa kujificha. Sasa kama tayari wameshajificha, wewe unahofia nini?
Usiniuzie meno. What's funny?
What's funny?
Watu wanauza sana meno.
You know what I mean?
Hatari sana. Damian, kwenye verse yako, kwa sababu umepiga kama chorus, then again kama kuna hook au kama kiverse fulani hivi, then Joe akaja kwenye hiyo. Kuna sehemu ile ya Fugees umebite kidogo ile
It's a vibe.
Hula la la,
ulala, yeah.
Yeah.
And then again, yeah, and then again Trey Songz naye akajaga kaifanyaga hiyo.
but till I get my money.
Na
Watu wengi.
Yeah.
Yeah.
yes, of course imerudiwa sana. By the way, inabakia kuwa kali ya muda wote.
Yeah.
So sio kitu kibaya.
Mm-hmm.
Na then again nikimsikia Joe naye wakati verse zake anaweka zile la la la, ilikuwa ni vibe, ni inspiration, ndo maana ikaja ikatoka ngoma kama hivyo.
Mm.
Cha ajabu ni kwamba hatukupanga kufanya hii ngoma.
Oh yeah.
Picha limeanza, mimi nilikuwa studio Mbezi, Joe alikuwa anaenda sehemu, tukapanga kuonana, afu akanisurprise akaniambia, bana basi wewe endelea na mambo yako. Baadaye akaniambia, usema Mbezi gani? Ah, basi niko getini. Unaona, tulivyoingia ndani ilikuwa ni blessing, hii nyimbo ikatokea. Na ilipotokea Joe aliingia wakati ule ule akamaliza verse yake. Ikaisha. Yaani nyimbo tukasema imeisha.
Na
That fast,
Na
chorus.
eh?
chorus.
Yeah.
Muda, yani hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi ndo nikabaki na hicho kiraruraru. Tukafunga ile session kwa sababu ilikuwa tayari tumekaa muda mrefu na ilikuwa ni vibe nzuri.
Yeah.
Tukasema hakuna haja kupaparuka na hichi.
Yeah.
So nikarudi mimi second time studio. Kwa hiyo yeye hakuwepo katika session yangu. Kwa hiyo hula la la, mi nimekuwa inspired sana na Lauryn Hill na The Fugees.
Oh yeah.
Yani ni watu ambao nimewapenda, ndo katika first inspiration katika hizi soul music katika vijana, unajua, achana na wazee wazee wa zamani. Kwa hiyo ilipokuja la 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 la, yani hulala ndio kitu cha kwanza kilikuja ya ku click, yeah, kwa sababu it was a hit song and also ilikuwa ni wale ni watu ambao wameinspire sana watu katika era fulani.
Kuclick. Yeah. Yeah. Definitely.
Yeah, so ikawa easy, nikafungua hapo, kilichofuata was just a blessing, the flow till the end of the verse.
Yeah. Oh yeah. Kizazi sana.
Okay.
Yeah.
Joh Makini, tumeona sasa hivi nikiwa ile nia ya Nikki wa Pili kama imeendelea kwenda mbali zaidi kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Watu wengi sana wameanza kuposti kuhusiana na kile kitu akiwemo Mwana FA.
Yeah.
Lakini kitu ambacho amekiposti leo Nikki wa Pili kwenye Instagram yake wakati anakuwish birthday, anasema kwamba heri ya kuzaliwa Joh Makini, umeniambia siku ya mwisho katika kumaliza muda wangu wa urais itakuwa ni siku ya huzuni kwa kuwa rais wa kipekee atakuwa anamaliza muda wake.
Yeah. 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 Yeah.
Na umesema sitaitumikia nchi, nitatumikia utu wa mwanadamu kwa kuwa ndicho kiko ndani yangu kutoka utotoni.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho unaamini sana kwa Nikki wa Pili kwenye hiki ambacho amekizungumza kuhusiana na ndoto yake ya kugombea urais?
Sababu kwa jamaa ana hicho kitu ambacho si cha kawaida, yani ana kama tuseme, let's say ni kipawa, alafu ni mtu ambaye amekuwa na busara since akiwa mdogo, alafu pia vile vile ni mtu ambaye ana utu sana, yani anasimamia sana kwenye utu kabla ya vitu vingine vyovyote. Nafikiri yani unajua nikisema sana mimi itarudi pale pale, lakini hata rafiki zake au watu ambao wamemzunguka, watu ambao walisoma naye na ambao wanaishi naye mpaka sasa hivi, utagundua kwamba ni mtu ambaye anajali sana utu kabla ya kitu chochote kingine. Kwa hiyo nafikiri akiwa kiongozi atakuwa mmoja kati ya viongozi tofauti sana, sababu mimi nafikiri mmoja kati ya vitu ambavyo tuna lack sana Afrika ni kukosa watu ambao nafikiri tuna viongozi wachache ambao wana utu. Unajua utu ndio kitu cha kwanza kabisa kinatakiwa kuangalia kabla ya kitu kingine chochote.
No, yeah.
Oh yeah.
Humanity.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Anyways, Joe, fanya kama una bless ngoma.
Yo, it's my birthday.
Happy birthday, yo.
Yo, thank you my G. Yo, wasikilizaji wa The Playlist saizi niko na the MVP na
It's a blessing.
You already know.
Bidada na Damian Soul. It's a business, I see you.
Happy birthday to
Vibe inaanzia hapo hapa.
Yeah, my G.
Yeah.
Happy birthday to
Yeah.
Let's go
ya.
Yeah.
now.
Happy birthday,
Happy birthday.
Yeah.
happy birthday to ya. Happy birthday to ya.
Yeah.
Happy birthday.
Birthday.
Hey.
Bana, shukrani sana.
Yo.
Happy birthday mzazi.
Nashukuru sana.
Happy
Nashukuru
Au sio?
birthday, my G, once again.
kwa kila kitu ambacho yani Toka siku ya kwanza ambayo tumejuana Lil Ommy, mimi nakushukuru sana kwa sababu kila siku umekuwa ukiniongezea kitu kwenye muziki wangu, lakini sio kwangu tu, umekuwa ukiongeza vitu kwenye muziki wa kizazi kipya wa Tanzania.
Yo.
Umeleta mapinduzi makubwa sana kwenye vipindi vya jioni.
Sana.
You already know.
Umenielewa bro, eh?
Yeah.
Na naishukuru Times FM na watu wote ambao wamekuwa nyuma ya muziki wa Joh Makini Weusi na kila msanii wa Tanzania ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nachukulia hii kama siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia siku ya kuwashukuru watu wote ambao kwa nia moja ama nyingine tunasogeza ili gurudumu la muziki wa kizazi kipya mbele. So yo, brand new, kama nilivyowaambia, narudi tena na nitarudi tena na tena na tena.
Yo. Right here.
I'm coming at ya. Watch me. Don't sleep on me, homie.
But Joe, kwa nini ngoma umeamua kuiangusha leo siku yako ya kuzaliwa?
You already know what I'm about. Yeah,
Kuna ngoma kama Simwachie Mungu ilikuwepo nyuma.
kwa sababu nilishatoa ahadi, lakini kumbuka kwamba mimi wimbo wa mwisho nilitoa ilikuwa ni Mipaka ambayo ilitoka tarehe 25, siku ambayo alizaliwa hizo business Christmas ya mwaka jana.
Yeah.
Ukiangalia kutoka tarehe 25 mpaka nilipotoa Mipaka, unajua ni miezi mingapi? Like 7 months, eh? Kulikuwa
Yeah.
Yes, miezi 7 8.
kuna gap kubwa sana.
Almost kama yeah.
Yeah, almost. Kwa hiyo kulikuwa na gap kubwa sana ambapo sijatoa ngoma, nikaa na kina Freddy tunakaa tunaongea tunasema da yo.
Alafu madude hapo ndani.
Alafu madude yapo, you know what I mean? Sasa kama ngoma kama hii ilikuwa miaka mitatu nyuma. So kuna wakati unaona kama yo it's summer, wacha watu wa have fun, au sio? Simwachii Mungu, watu watasikiza, watacheza. Nyota, you know what I mean? Stars, we stars.
Yeah.
Na sisi ni watu wa nyota ya mwezi wa 8, so
Kizazi sana.
yeah.
Sawa bana Joe, wish all the best, au sio?
Yo, sikiza ngoma yangu mpya Nyota, niko na my man Damian Soul, production ya Lufa Studios zilikuwa zinaitwa Good Boy Records.
SOUL.
I'm not sure kama bado zipo.
Yeah. Yeah. Zipo.
Zipo, eh? Okay. It's a blessing.
Kizazi sana. By the way, wish all the best Joe, and once again happy birthday.
Yeah. Thank you so much, Machi.
Na hawezi kuondoka pia hivi hivi, kuna
Bless up, bless up.
The playlist.